Kijana ambaye nimekufumania na mke wangu nakutaka hapa, bado sijamalizana na wewe. Njoo hapa, bado sijamalizana na wewe mpaka ufie huko huko hospitali. Sikubali, haiwezekani. Eh? Yani kwanza unanichanganya. Njoo hapa na kusubiri. Nimesema njoo hapa.
Wewe nije ili unimalizie? Siji ng'o. Wewe mwanamke, unakwenda wapi usiku huu? Tena unataka kutoka bila hata ya kuaga?
Ha? Hivi hiyo nguvu ya kunipandishia sauti unaitoa wapi? Unaniuliza nakwenda wapi? Nani anayelipa bills zote humu ndani? Eh? Masuala ya kodi, kila kitu anashughulikia nani mpaka kura? Nani anayeshughulikia humu ndani?
Nothing this one here. All right.
Au kama wewe ndio unayelipa kodi na bills zote humu ndani, endelea kuniuliza kisha mwisho wa mwezi ulipe kodi pamoja na vyakula, ushughulikie kila kitu, sawa? Mbona kimya? Nakuuliza, utalipa kodi na bills za mwezi huu? Utalipa hiyo kodi? Naomba unijibu.
Mimi hapa kodi nitalipa, sitalipa kodi.
Unasemaje wewe?
Mimi hapa taka kodi nitalipa, talipa.
Ha? Yaani kusikia kodi tayari maneno hayatoki. Sasa sikia, mimi natoka na kwenda kutafuta hela ya kodi na hela ya kula. Upo hapo jana wa masuruali.
Da, ama kweli nimeolewa. Mhudumu, hebu nitie yule mwanamke.
Shikamoo mama. Shika zako, zangu niachie. Sawa, yule baba pale kasema nikuite. Oh, okay, sawa.
Mambo mrembo.
Poa.
Unatumia kinywaji gani?
Chochote tu my dear.
Mhudumu, leta nesi chupa kubwa hapo. Habarini mabibi na mabwana. Najua mnashangaa na mmepigwa na butwaa. Lakini mimi wananiita Bisho Sharobaro wa Njombe. Yani, najua kuvaa, najua kupendeza, najua kung'aa, naweza kuongea hadi Kiingereza. Yani mimi hivyo yani. Majina yangu halisi naitwa Kitumbi, Kitumbi Wanaman. DJ, biti ya Buju tafadhali. Kwangu mi pesa ndo hakuna, ila mapenzi utasaza, nami anipe tu vifeza, tuje tuzaga muana. Kwangu pwiru ndo na data, mapenzi hapa utasaza, nini tena utataka? Kwanza nikikupata takupa dinaikata, nini tena utataka? Bujue bujue, ai buju, buju yangu we, ai buju. Buju sinaga urafiki, mindo mnafiki, nashitabiriki, ninabadilika. Buju buju mswiti mswiti, siniache hivi hivi, inakuwaje unilipi, nitadhalilika. Buju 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 wangu mame, buju buju buju, wai buju, usinifanyie hivyo buju, usiniache hivyo, nitadhalilika.
Nothing this one here. All right.
Buju buju wangu mame.
I wonder.
Kijana anajua.
Ya, ana kitu kidogo, ila ana mabandeji au ni mwizi? Maana vijana wa siku hizi.
Sidhani atakuwa aliumia kwenye show zake huko.
Okay, tuongee yetu sasa.
Sawa, niambie.
Nataka kuona wewe usiku wa leo. Nina kamilioni hapa mfuko wa shati kananisumbua kweli.
Sawa mbaba, niko tayari. Kwa pesa hiyo nani anaweza kukataa ise? Mie niko tayari mbaba.
Kumekucha, kumekucha.
Mbona sielewi? Si nilikuwa na mwanamke jana, nimelalaje peke yangu? Alafu tena nimelala kabisa na nguo. Sielewi. Alafu milioni yangu haipo mfukoni. Au niliingizwa mjini? Yaani hapa sijaelewa bado. Yule mwanamke yuko wapi? Nimeibiwa.
Oh my God.
Aise, we kijana unajua, tena unajua zaidi ya kujua. Yaani sijawahi kutana na huu moto niliokutana nao usiku wa kuamkia leo aise. Yaani nikwambie, na kale kama mchezo tulikuwa mfanyia yule baba, nimefurahi kweli. Sasa hapo kwenye hiyo kamilioni tunagawanya 500,000 500, au sio mtu wangu? Alafu mimi na wewe bado tutakuwa tunazaga mwana, manake show lako baba ni zuri, nimeenjoy mwenzio. I love you. Yaani vijana kama wewe, I say nakamia show, Bisho mkamia show, Sharobaro unajiita Sharo wa Njombe. I say wewe sio Sharobaro, wewe ni mzagamuaji kabisa. I say nimelegea mwenzio.
Mi ndo Bisho ninayekamia show na sina hata do, lakini sipo kamando ya kamando, mimi ndiyo komando. Oh, sio kipenzi bali ni komando, mie ndiyo komando, komando wa kitanda, komando wa mapenzi. Bisho Sharobaro wa Njombe hapa, aka Kitumbi Wanaman. Oh, yule mwanamke analetea mimi uhuni, analeta uhuni kwa muhuni. Sasa nitamuonyesha who am I.